Inakuwaje mtazamaji wa Wolfs Sports Media, langu jina ni Florence Renatus. Asante kwa wewe ambaye ushasubscribe channel hii, ila kwa wewe ambaye bado hujasubscribe basi mimi nikuombe ufanye hivyo, lakini pia usisahau kulike video hii. Ebana, michuano ya mataifa ya Afrika almaarufu kama AFCON 2023 kama inavyoitwa hivyo inaendelea hii leo baada ya kusimama kwa muda wa takriban siku mbili, zikiwa kama ni siku za mapumziko baada ya kutamatika kwa michezo ya group stage. Lakini sasa macho ya wapenzi na wadau wengi wa soka hapa nchini yatakuwa kwenye ule mchezo wa timu ya taifa ya Mali dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso ambao unatarajiwa kupigwa ifikapo Januari 30 majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za hapa nchini kwetu Tanzania. Na kutaka kufuatiliwa zaidi kwa mchezo huu ni kutokana na uwepo wa wachezaji wawili wanaocheza katika klabu moja lakini mataifa tofauti. Hapa namzungumzia mdaka mishale Djigui Diarra pamoja na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ambao wote wanacheza katika klabu ya Young Africans ambao watakutana kila mtu akiwa analipambania taifa lake. Huu ni mmoja mchezo mzuri ambao watu wengi watataka kuona. Je, Stephane Aziz Ki atakuwa na uwezo wa kufanya lolote mbele ya golikipa wake Djigui Diarra? Na vipi kuhusu Djigui Diarra, atatamba vipi mbele ya kiungo mshambuliaji wake Stephane Aziz Ki? Hapo kazi ipo. Lakini kumbuka tu kuwa mara baada ya kutolewa kwa timu ya taifa ya Tanzania katika michuano hiyo ya AFCON, muda wote kuanzia sasa bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara itatangaza tarehe rasmi ya kurejea kwa ligi hiyo, na kama kanuni inavyoeleza kuwa endapo timu itakuwa na wachezaji zaidi ya watatu waliopo katika michuano hiyo, basi timu hiyo haitoweza kucheza mchezo wowote mpaka wachezaji hao watakapoweza kurejea. Bana, mimi nimeona nikushirikishe hilo kutokea hapa Wolves Sports Media. Niseme asante kwa muda huu hapa, lakini kwa story nyingine zaidi za kimichezo basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe, lakini pia kuweza kulike video hii.